Ina maana kulikuwa na mwaka wazee wakamshauri, unachinja chinja watu tena watoto wa kiume Bani Israeli, tutakosa nguvu kazi. Ndio akasema basi tutaweka mwaka wa msamaha mmoja na mwaka wa kuchinja, mwaka wa msamaha, mwaka wa kuchinja Bani Israeli watoto wa kiume. Sasa katika mwaka wa kuchinja chinja ndio alizaliwa Nabii Musa. Mwaka wa salama na amani ndio alizaliwa Nabii Harun. Sasa mwaka wa kuchinjwa kuchinja chinja ulivyojirejea, mama Musa alipojifungua, Mungu akampa wahi, akamtia kwenye sanduku Nabii Musa yule, akalichovya akaliacha kwenye bahari lile sanduku likaelea likaokotwa katika ikulu za Firauni. Kwa yule ulichinja chinja. Sasa lile sanduku lilivyookotwa likapelekwa kule kwa Firauni chinja chinja. Akatolewa Nabii Musa, Muisraeli na mwaka kuchinjwa huyo achinjwa. Yule dada yake Musa alichungulia kumwambia mama ashaokotwa kwa yule chinja chinja mtoto. Mama Musa mpaka akawa anakaribia kusema jamani msimchinje mwana. Mungu akini alimfunga moyo wake. Sasa kuonyesha amani inaletwa na kina mama na utulivu. Yaani ndoa zikiwa na maadili kina mama, amani na utulivu unapatikana duniani. Yule alipopelekwa kutaka kuchinjwa visu vishanolewa, chinja chinja wapo pale, mke wa Firauni akasema qurratu aini li walak. Jamani, hii furaha ya macho yangu we Firauni, macho yangu mimi na macho yako we Firauni. La takatuluhu, msimuue huyu mtoto, mtoto wa kike anatengeneza amani. Anatetea yule kijana mauaji yasitokee. Hasa anyamfana, huenda akatunufaisha mume wangu hivi na hivi, usimchinje au natakhidha wala au akatusaidia baadaye kazi za nyumbani hivi na hivi. Hebu aachwe tu jamani, anachinjwa vipi jamani? Firauni jasiri, wakati anasema mimi ndio Mungu, akasema basi kama umesema mama watoto basi achinje. Akalelewa huyo ndio alikuja kuwa nabii na huyo ndio alisababisha mauti ya Firauni huko mwisho wa picha. Sasa hapa nimeonyeshea mwanamke analeta amani. Na unapotaka hata katika mambo ya kushinda katika tawala aina yote, ukiwadharau wanawake ushindi, fitina yao kubwa ukiwadharau. Na vile vile kwenye mambo ya kheri ukiwapa kipaumbele umeshinda kwenye kheri, pia hata kwenye shari ukitaka kushinda kina mama. Kwa hiyo hawa wanaweza fitina yao hata kwenye mawaidha wakiwa na dini kusambaza kheri, wanaume tuwe 10, yeye awe mmoja tumfiki. Kwa fitina akikaa kwenye fitina, akikaa kwenye kheri, sisi tuwe 1000, yeye mmoja hatuwezi kutoboa. Kwa sababu fitina ya mwanamke ni kubwa kuliko. Unaona, kwa maana wanawake ni watu ambao wanaleta amani tukiwaweka kwenye maadili sahihi na mambo yanakuwa mazuri na nchi zinarudi kwenye amani. Kwa sababu ndio wanaoshinda na watoto wetu saa 24 wakiwa waovyo kwa ovyo ndio wanaoharibu hii dunia. Kwa hiyo wanawake ni watu wanaleta utulivu hata kwenye ndoa zetu. Naweza kuashiwa huko kuudhiwa, basi ile ndoa ikiwa na maadili kupata utulivu kana kwamba kuudhiwa kazini. Kwa maana hiyo mimi nikomee hapa.